Habari iliyoshika vyombo vya habari nchini leo kwa upande wa kimataifa ni taarifa kutokea nchini Afrika ya Kusini. Ni kuhusiana na mlipuko unaosemekana umesababishwa na bomba la gesi lililoko chini ya ardhi uliopasuka na kupasua barabara na kuyarusha magari yaliyokuwa katikati mwa jiji la Johannesburg, Afrika Kusini. Na mlipuko huo umetajwa kuua mtu mmoja huku ikijeruhi takriban watu 41. Mamlaka za dharura nchini Afrika ya Kusini zimeripoti taarifa hiyo. Muda huu mimi kutoka chumba cha habari ninaye Clara Komba ambaye ni Mtanzania anaishi nchini Afrika ya Kusini, akituelezea kuhusiana na tukio hilo na kama kuna madhara ambayo Watanzania wameyapata huko.
Naitwa Clara Komba, nasikika Clouds FM kutokea Johannesburg, South Africa. Kama mlivyoweza kusikia na kuona katika vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti, kumetokea na mpasuko ama mlipuko wa ardhi katika mtaa maarufu jijini Johannesburg ambao unajulikana kama Bree, ambapo kwa taarifa za awali inasemekana kwamba mlipuko ule umetokana na kuvuja kwa gesi. Kuna pipe ambazo zimepita chini ya ardhi kwenye mtaa ule, kwa hiyo zilikuwa zina leak, zinavuja zile pipe, gesi ilikuwa inavuja, kwa hiyo ikasababisha mlipuko ule. Lakini mpaka kufikia sasa hakuna Mtanzania yoyote ambaye amepatwa na madhara, isipokuwa kuna watu baadhi ambao wameumia, ambao mpaka sasa wako ICU, ambao wamepasuka vichwa, wengine wamevunjika shingo. Kwa hiyo madhara ni hayo. Mpaka sasa hakuna taarifa ya kifo ambayo imeripotiwa, zaidi watu ambao wameumia. Na kwa Watanzania wamepata madhara ambao walikuwa wanafanya biashara kando ya ule mtaa, pembezoni mwa ile barabara, wamepata madhara, watu wamepoteza mali zao, na kuna wengine ambao pia walikuwa wana restaurant, wana maduka kwenye ule mtaa, kwa hiyo mali zao zimeharibika. Au kama tumeweza kuona zile videos, kuna magari mengine ambayo yaliweza kuingia ndani ya maduka. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ninapoongea ni kwamba ule mtaa toka ile jana jioni umefungwa. Hakuna shughuli yoyote ambayo ya kijamii ambayo inaendelea. Kwa hiyo mtaa umefungwa, uchunguzi unaendelea. Kuna watu ambao wanahusika na gas, watu wa umeme, watu wa madini wako pale, kwa sababu inasemekana kwamba pia chini ya ardhi pale chini ya ardhi ya ule mtaa kuna madini chini. Kwa hiyo hizo mamlaka zote tatu zimeungana kwa pamoja, wanaendelea kufanya uchunguzi kuona nini haswa ambacho kimepelekea mlipuko ule. Ila kwa taarifa za awali zinasema kwamba ni pipe zilikuwa zina leak, gas kwenye pipe ilikuwa ina leak. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kusubiria kupata taarifa iliyo kamili kujua kwamba chanzo cha mlipuko ulikuwa ni nini.
Chanzo cha mlipuko huo uliotokea Jumatano jioni bado hakijafahamika. Kampuni inayosambaza gesi katika sehemu hiyo ya jiji imesema haiamini kwamba mabomba yake ya chini chini yalihusika kama mamlaka ambavyo imekuwa ikiripoti. Moja ya taarifa ambayo wameitoa kwa vyombo vya habari leo, kampuni hii imesema kampuni ya Eagle Gas inapenda kufahamisha umma kuhusu uchunguzi unaoendelea wa bomba la gesi lililopo katika eneo la mtaa wa Bree jijini Johannesburg. Bomba linaloendeshwa kwenye barabara ya mtaa wa Bree limeangaliwa na halijaharibika. Uvujaji mdogo umegundulika kwenye bomba la kutolea huduma kwenye mtaa wa Bree na Elof kwenye bomba la milimita 100. Tunaamini ufa katika bomba hilo umesababishwa na kubomoka kwa barabara. Timu yetu iko kwenye harakati za kurekebisha mabomba yaliyokuwa na ufa. Eagle Gas imebainisha kuwa kuna takriban mifumo mingine 15 ya mabomba ikiwemo njia ya maji taka ambayo inapita moja kwa moja chini ya barabara. Tungependa kusisitiza kwamba mabomba yetu yanaendeshwa na wa barabara. Kampuni ya Eagle Gas imeona kupitia majukwaa mbalimbali ya kijamii kwamba wale waliokuwepo kwenye eneo la tukio waliona tundu moja au mawili yakilipuka na kitu cheupe kinachoonekana kama gesi kikitoka kwenye matundu hayo pamoja na baadhi ya nyufa za barabarani. Eagle Gas ingependa kuwataarifu au kuwaarifu umma kwamba gesi yetu asilia ya bomba haionekani kwa macho ya binadamu, na hii inasemekana kuwa mvuke wa joto ndio unaoonekana. Wao wamesema wataendelea kuujulisha umma nini au tathmini yao imefikia wapi Au uharibifu wowote kwenye mtandao wao, na watasaidia na kutoa utaalamu wa gesi asilia ya bomba kwa mamlaka kuhakikisha eneo hilo linatunzwa na linakuwa salama. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pascal Mwakioma.